Humu nchini pasi na kusababisha madhara katika jamii pana. Tunamwangazia Elizabeth Njeri kutoka mtaa wa mabanda wa Korogocho mwenye umri wa miaka 65 ambaye anawalea watoto yatima na wengine wasiojiweza walioachwa na wazazi wao kufuatia ubugiaji wa vileo haramu. Ni swala ambalo lilimlazimu kutalikiwa na mumewe aliyedinda kumsaidia kufanya kazi hii ya kujitolea muhanga. Mwanahabari wetu Faith Anyula alitufuatia swala hilo kwa undani na hivi ndivyo alivyopata.
Ni katika mtaa wa mabanda wa Korogocho hapa jijini Nairobi, mtaa wenye nyumba zilizoegemeana kwa pamoja kusawiri hali ya uchochole. Na katika mazingira haya tunakutana naye Elizabeth Njeri mwenye umri wa miaka 65 ambaye amejitosa kwa hali na mali kushughulikia masilahi ya watoto ambao wazazi wao ni waraibu wa mihadarati waliowacha mayatima.
Tangu usichana wangu nilijikuta nalea watoto, na vile nilijikuta nalea watoto sikuwa na watoto wengi, nilikuwa na watoto saa zingine 6, 7, na unapata wote wanakuwa.
Yote haya mintarafu upendo kwa watoto, moyo kujitolea, ari ya ukakamavu na msimamo thabiti. Elizabeth Njeri anapania kuona watoto walijikuta katika makazi haya wana mtazamo mpya wa maisha. Njeri anatusimulia alivyoanza makazi haya.
Kuna watoto wale wa watu, wale watu wanavutaga gamu, ndio walifanya nianzishe kuokota hao watoto juu wengine ni wasichana na pia wanaweza kwenda na mama yake na upate hiyo mtoto ameripiwa.
Ni kazi iliyomlazimu kutalikiwa na mumewe.
Mzee akaona hii maisha haitawezekana, sasa lazima nirudi kwetu nijitegemee.
Na kama vile kila msimu wa mvua huwa na masika na masumbufu ya mbu, Elizabeth anashikilia kuwa kuna changamoto si haba anazopitia kuwalea watoto hawa, ikizingatiwa kuwa ugonjwa wa saratani umemkodolea jicho.
Kama sasa niko mgonjwa, ndio changamoto inaingia. Juu mimi mwenyewe nilikuwa nikijiweza, na mimi hao watoto unapata kama ni mtu unalipa mtu anakuja anawafulia nguo.
Muhisani huyu ana wito kwa serikali na mashirika ya kibinafsi kuingilia kati ili kufunga mapengo yanayochangia ongezeko la saratani hasa mabandani, ili kuendelea na kazi anayopenda zaidi ya kuwatunza watoto mayatima na wasiojiweza.
Ningependa kuambia serikali isahau pia watu wanaishi mabandani. Juu wengi wanakufa na ugonjwa kule, juu huwezi hata kulipa ile kadi ya NHIF, wengi hawawezi wakajilipia.
Tunakutana na ndugu ambao Elizabeth amewalea tangu udogoni.
Unakaaga wapi hapa ndani? Bata.
Mushukuru Mungu kwa sababu musema kama si mam angenichukua leo hii, sijui fate yangu ingekuwa wapi.
Ningeomba wale wote wenye wanasikia wamuunge mkono ili in the years to come hiyo home yake i remain the same.
Katika mazingira haya tunabahatika kumpata mzazi mmoja mwenye kuranda kati ya watoto walio hapa. Mzazi anayeonekana kutowajibika kufuatia ubugiaji wa pombe uliomfanya kushindwa kumlea mwanawe na kumtwika Elizabeth mzigo mwingine. Majirani wanaomjua Elizabeth hawakusazwa nyuma, kwani walimiminia sifa tele kufuatia kujitolea kwake.
Saidiwa na matibabu, God willing anaweza pona na aweze kuishi nao watoto. Jua watoto mama zao ni walevi, wengine hata wajulikanangi waliko.
Naweza sema akimsaidie soso kwa malisho ya watoto, chakula, matibabu.
Amenilea nikiwa na 17 years. Hadi saa hii. Nampenda.
Elizabeth anasema kuwa iwapo wahisani watajitokeza kwa wingi kumchangia pesa za kugharimia matibabu ya matiti, anashukuru, kwani saratani imekuwa kizingiti kikubwa, kwani anatumia pesa nyingi katika hospitali ya Kenyatta.
Langu ule anaweza kuwa ananitazama ni kama ningehitaji hao watoto wakuwe na pahali permanent Ya kulala.
Dalili za saratani ya matiti ni kama vile kukohoa mara kwa mara, maumivu ya kifua, ukosefu wa hamu ya chakula, kuumwa na kichwa na kuchoka. Yeyote aliye na chochote cha kumfadhili Elizabeth anaweza kumfadhili kupitia nambari ya simu 0727503026 au kwenye paybill namba 773977.
Wanasema aujuaye uchungu wa mwana bila shaka huwa ni mzazi. Ni katika makao haya ambapo viumbe hawa huita nyumbani na hata mahala ambapo hupata mkate wa kila siku. Ombi lake Elizabeth Njeri kwa wahisani waweze kujitokeza kwa wingi wakishirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na serikali kuu kumsaidia kukidhi mahitaji ya kila siku, kwani ugonjwa sugu wa saratani unamzuia kufanya kile anachofurahi kila siku. Faith Anyula kutoka eneo la Korogocho, kaunti ya Nairobi.